Anasikitishwa baada ya kupata habari kuhusu kufariki kwa mwanawe. Hii ni baada ya ghasia kutulia katika eneo la Kondele, kaunti ya Kisumu. Kijana Michael Okoth mwenye umri wa miaka 18 kutoka shule ya upili ya vijana ya Vihiga alijipata katikati ya mtaa huo. Kulingana na mamake, Michael alifukuzwa shuleni siku ya Jumatano wiki jana kwa kushindwa kulipa karo ya shilingi 10,000.
Alikuwa kwa nyumba tukakunywa chai, nikamwacha yeye kwa nyumba. Sasa saa 7 hakurudi lunch. Mimi nimesikia tu ati amekufa.
Inaaminiwa kuwa Michael alisimama kwenye kibanda kimoja mtaani Kondele kununua barafu na hapo ndipo alipokutana na kifo chake.
Huyu mtoto alikuwa hata kabla atoke kwenda kununua hiyo ice, mtoto alikuwa anaosha nafua na wenzake. Huyo mtoto akaondoka tu muda kidogo kwenda kununua hiyo ice.
Walikuwa wanafukuza watu. Sasa kuja kupata huyu mtoto ndo wakamshoot nini hapo bunduki. Hata alikuwa amesurrender. Ndo wakamshoot hapo na bunduki na watu walikuwa wanajaribu kumsaidia.
Habari za kifo cha mwanawe zilimpata Caroline kwa mshtuko mkubwa, akiwa ni mwenye majonzi kumhusu mwanawe aliyetarajiwa kufanya mtihani wake wa kidato cha 4 mwaka huu.
Tulikuwa tunataka kumweka huyu mtoto kwa nini, kwa ambulance, ndo wakakuja wakatufukuza. Sasa ndo tukasema huyu mtoto tukimwacha hapa watapotea.
Wakafukuza mtu wa pikipiki, akakimbia, wakachoma pikipiki hapo. Hiyo ni peaceful demonstration ama hiyo ni shida ya polisi? It's not good.
Huku akishikilia kuwa Michael hakuwa mmoja walioshiriki katika maandamano hayo, mamake sasa anataka haki kwa kifo cha mwanawe, huku mwili wake ukihifadhiwa katika hifadhi ya Jaramogi Oginga Odinga. Katika hospitali hiyo hiyo, habari zimefichuka za mtoto huyo wa miaka 2 ambaye hadi tunakwenda hewani alikuwa akisubiri kufanya upasuaji kutoa risasi begani mwake. Inadaiwa mtoto huyo alikuwa nje ya nyumba yao wakati risasi ilipompata mtoto huyo. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.